Haya, leo nimekuja kujibu swali la fansi wangu mmoja. Huyu fansi alinitumia swali kwenye comment na ile swali lilikuwa hivi: bibi, naomba unisaidie, mimi nikiota ndoto sikumbuki kabisa. Na hili tatizo sio lake tu, ni tatizo ambalo linasumbua watu wengi. Hata kama alikusumbui wewe, basi kuna namna fulani linaweza likawa linamsumbua mtu wako wa karibu. Ni muda wa kuchukua notebook yako na kuandika yale ambayo kunoti zile pointi muhimu ambazo nitazifundisha kwa siku ya leo. Hapa ni sehemu salama kabisa ambayo utapata kujifunza vitu mbalimbali kwa wewe mgeni ambaye unatutembelea hapa kwenye familia ya GRANDMA EMPIRE SECRET. Usisahau kubonyeza hayo maneno hapo chini yaliyoandikwa subscribe, lakini pia kengele itakuja, utabonyeza. Ongela sana, umekuwa mwanafamilia wa GRANDMA EMPIRE SECRET. Kwanza kabisa inatakiwa ujue kwamba ndoto ni kitu cha pekee sana kwenye maisha, kwa sababu ni ujumbe ambao unatoka kwenye ulimwengu wa kiroho. Haijalishi unapata njozi za aina gani, lakini hizo njozi kwa namna moja ama namna nyingine inawezekana kabisa zikawa zina maana, hasa zile njozi ambazo unakuta kila wakati unakuwa unazirudia. Zipo aina nyingi za njozi. Kuna njozi ambayo inakuja kulingana na vitendo ambavyo umevifanya kwa siku hiyo. Kwa mfano, unaweza ukawa umekaa sehemu unaangalia movie fulani na ina vitu fulani fulani, na ikatokea pia kwenye ndoto umeona vitu kama hivyo. Kwa hiyo kuna namna fulani ubongo unakuwa unakumbuka. Lakini kuna zile njozi ambazo zinakuwa zinakuja kwa kukupa mwongozo wa kitu fulani ama kukupa majibu fulani. Labda wakati mwingine wewe unakuwa unajiuliza, kuna mambo yako ambayo unakuwa unajiuliza sana ndani yako, nifanye biashara gani, labda huyu mpenzi ananifaa ama hanifai, ama nisafiri nisisafiri, ama unakuwa na hofu ndani yako, ama unakuwa yani, kuna vitu vingi inawezekana kabisa ukawa unajiuliza. Na wakati mwingine unaweza ukawa ujiulize chochote, ila kulingana na mienendo yako basi kuna njozi inaweza ikaja kwa kukupa taarifa kwamba uko njia salama. Kuna njozi ambayo inaweza ikaja ikakwambia kabisa punguza yani hizo mbio zako labda kwenye mambo yako. Kuna inakuja kukuonya labda wakati mwingine. Kwa hiyo inatakiwa uwe na tabia ya kuandika njozi zako. Ziandike njozi zako na uzitafakari kwa kina. Inawezekana kabisa kuna vitu fulani unaona kama hujajibiwa, lakini ulishajibiwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kila mtu kupata njozi. Sasa twende moja kwa moja kwenye ile swala la huyu ndugu yetu ambaye yeye amesema ana hiyo changamoto. Kitu cha kwanza kabisa ambacho unatakiwa ufanye kama unapitia hiyo changamoto ya kutokukumbuka njozi, kwa sababu hiyo tunasema kuna namna fulani unagiza kwenye ufahamu wako wa juu, yani jicho lako lile la tatu, ina maana kama ni giza basi limezidi, yani limetanda kweli kweli. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kufanya, angalia mazingira yako ambayo unaishi. Hebu kusanya vitu vyote kwenye nyumba yako ama chumba chako ambacho unalala ambavyo huvitumii. Kusanya hivyo vitu ambavyo huvitumii, vimechanika, makopo, nini, vitu vilivyoharibika, kusanya vyote na uende ukavichome nje. Hicho ndo kitu cha kwanza ambacho unapaswa kufanya mtu ambaye unasumbuliwa na tatizo la kutokukumbuka ndoto. Choma matakataka yote, safisha kitanda chako vizuri. Hakikisha unafanya usafi wa nguvu kabisa kama nilivyosema, dekia kwa kutumia chumvi mawe na uweke mazingira yako yote safi. Tafuta udi wote mzuri ama ya fresh yote nzuri, hata ya maua rose, tafuta maua rose, weka upate ile harufu nzuri yoyote ile ambayo itakuwa ni maua mazuri ambayo yanaweza kukufanya wewe ukapata utulivu ndani yako. Hakikisha ile harufu ya hayo maua basi unakuwa unaipenda, hata kama ni udi pia. Ule udi hakikisha harufu yake inakubaliki, kwa sababu kuna aina nyingine za udi zinaweza zisimbariki mtu. Kwa hiyo nusa harufu yake ikikupendeza, basi pendelea kutumia huo udi sehemu yako ambayo tayari umeshafanya usafi. Unaweza kutumia hata ubani pia vyovyote vile, ama ya fresh, vyovyote vile utakavyopenda wewe. Kwa hiyo mazingira yako yanakuwa ni mazingira yenye utulivu. Oga na maji mengi. Yaani unapokwenda kuoga usilale bila kuoga. Oga na maji mengi sana. Yaani oga na maji mengi kuanzia kwenye mwili kushuka chini, malizia kichwa. Ukishamaliza hivyo, jikaushe vizuri kabisa, na ukishajikausha kwa mbali usiwe mkavu sana, chukua mafuta ya mzaituni. Nenda kwenye maduka ya dawa za asili, waambie wakupe mafuta ya mzaituni, unayapaka mwili mzima, na unaweza ukachanganya na mafuta ya kitunguu saumu kidogo. Yaani mzaituni inakuwa nyingi, hata inaweza ikawa nusu hivi, unachukua na hiyo kitunguu saumu kidogo, unachanganya humo kwenye mafuta ya mzaituni, basi unakuwa unajipaka mwili mzima wakati wa kulala. Kama uwaga una allergy na mafuta Aina nyingi za mafuta, basi jipake sehemu hizi nitakazokuelekeza. Paka kwenye utosi kidogo, kama marashi shika kidogo, paka kwa nje kwenye masikio, sio ndani, paka kwenye shingo, paji la uso, paka kwenye viganja vya vidole vya miguu, kuzunguka kitovu chako, sio ndani ya kitovu, zunguka kitovu, paka kuzunguka kitovu, paka kuzunguka kiuno, paka kuzunguka kwenye uti wako wa mgongo, paka sehemu za zile sehemu za makalio, yani upake kwa juu sasa, sio kwa ndani, paka tu kwa nje. Utakuja kupaka sehemu za nyayo zako za miguu ama sehemu zile za mbele zile za kucha ambazo unatoa uchafu, paka hizo sehemu pia. Ukishamaliza, simu yako iweke pembeni kabisa na ufanye dua kulingana na imani yako na uende kupumzika. Fanya ile zoezi kwa muda wa siku 21, utakuja kutoa mrejesho wewe mwenyewe ni jinsi gani unaendelea. Na wewe ambaye unasumbuliwa na kitu chochote ama unasumbuliwa na tatizo lolote lile, unaweza ukaandika hapo chini ya comment ni tatizo gani ambalo linakusumbua, unataka nikusaidie nini. Lakini pia usiache kulike kama utakuwa umependezwa na hii video, lakini pia kushare kwa watu wengine ambao wanatamani kujifunza madarasa kama haya ambayo nayatoa hapa kila siku. Mwisho wa darasa hili ndiyo mwanzo wa darasa lingine. Tuonane wakati mwingine na bye bye.